Ukiwashirikisha wananchi kwenye maono yako, ukishirikisha serikali kwenye maono yako, na uzuri uko tayari. Kwa hiyo mambo yetu, maono yako yatafanikiwa. Kwa hiyo tushirikishe, na mengine yote utakayoyaona yanafaa kwa jamii, basi tushirikishe ili kwa pamoja tuweze kuleta maendeleo ya jimbo letu la Mbozi, lakini la mkoa wetu wa Songwe. Nikushukuru kwa kutoa huduma hata nje ya jimbo lako. Unawahudumia Watanzania. Mimi sioni kama hili ni tatizo. Ukiwakuta Watanzania wana shida kule Dodoma, huwezi kuwahudumia. Sasa kama hawa wa hapa wamesema kule Nanyala wana shida ya vitabu, ukiwapelekea kuna tatizo gani? Ni Watanzania wale. Na wewe pia uruhusu wengine wakisema wanaleta madaftari, walete tu, au wewe utawazuia? Hata kesho waje na wao walete huduma hapa. Hakuna tatizo. Kwa hiyo mimi nakupongeza. Mimi ile miradi mtu anayesema ya bei ndogo anasema ana makosa makubwa. Impact ya ile miradi ni kubwa zaidi, inagusa maisha ya watu wengi. Tunakupongeza sana, na sisi kwa kweli umetufungua macho na sisi tutachacharika sasa. Sio lazima tena na wewe urudi sasa uanze kuconnect mabomba kwenda. Mheshimiwa DC, nimeshakuagiza sehemu mbalimbali tulizopita, nataka maji yafike sasa kwenye maeneo muhimu. Mheshimiwa mbunge ametuletea kwenye shule, sasa wewe afikishe kwenye maeneo muhimu ili aweze kuhudumia watu. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, nawashukuru sana, nawapongeza sana, tushirikiane ili tupate maendeleo.
Tumebakiwa na tatizo moja kubwa la msongamano wa wanafunzi ndani ya shule zetu za Mlowo. Kwa hiyo siku tatu zilizopita nilikutana na wakuu wa shule wa hizo shule, nilikutana na wenyeviti wa mitaa na watendaji, na kesho ninapita shule hizi zote za msingi ndani ya mji wa Mlowo na kutana na wazazi. Tunakwenda kumaliza tatizo la msongamano wa wanafunzi ndani ya mji wa Mlowo. Tulichokubaliana, kila shule tunakwenda kujenga vyumba 4 vya madarasa. Wewe unapenda nichukue nafasi hii kukuomba mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya, kama kuna visimenti, vifuko vya simenti huko vimebaki, basi mtukumbuke hapa Mlowo tunapopambana na hili tatizo la kumaliza msongamano wa wanafunzi.